Unaweza kumwambia nini Mama Junior?
Mama Junior. Mama Junior mimi naweza nikamwambia tu kwamba asinichukie bure. Kwa sababu leo kwa hii ni kazi pia Shani yeye hivyo naweza nikamwambia hivyo leo kwa hii ni kazi. Wasinichukie wala mimi wachukulie mume wao wala hata wasinifikirie hivyo. Na kila atakachokiona waone kama kilivyo tu, waone tu hivyo tu, wa relax, wavunge tu.
Kuna picha ambazo ziko saizi mtandaoni sana ambao ulikuwa umepiga redi, Nyago pia alikuwa amepiga redi. So zilikuwa na maana gani labda kwa upande wako?
Zile picha naweza nikwambia kwamba ni wimbo ambao tunaandaa utakuwa out siku hizi. Ndio maana tumeposti zile picha sana kama kutambulisho wa wimbo utakuwa out.
Ukweli ambao upo sasa hivi ni kwamba ulitangaza rasmi kabisa na Nyago ametangaza rasmi kabisa kuwa na mahusiano na Dogo Zuu, na ni kitu ambacho kinashangaza sana mashabiki kwamba kuna mahusiano gani ambayo yapo kati yako wewe na yeye, wakati wewe unatambua kabisa kwamba yule ni shemeji yako, mke wake unakuwa naye kwenye game moja Star Girls, lakini inakuwaje kitu kama hicho labda?
Hivi ametangaza yeye au kitu gani ambacho kimefanyika mpaka akatangaza hivyo? Mbona mimi sijaona hizo tangazo ambazo amezifanya kwamba mimi na date naye?
Na unajua imetokea pia kwa Diamond Platnumz kipindi amempokea Zuchu pale, na ukiangalia na wewe pia unatumia Zuu the way kwamba mnakuwa kama labda mmefanana kidogo, lakini pia ikawa labda ni moja ya style hiyo hiyo ambayo aliyotumia Diamond na wewe pia umetumia kama hiyo hiyo kuweza kuchukua wewe na kuwa kutumia kabisa kama mpenzi wake eti.
Una uhakika kwamba Zuchu na Platnumz wanatoka?
Zuchu na Platnumz ya ni wapo kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Kama ni wao bora, kama wenyewe watu wanachukulia kwa sisi tunatoka nao. Ya, wanachukulia kama mimi natoka na Nyago, lakini mimi sina cha kuongea. Hata ukiangalia post yenyewe ameandika yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Kwa alivyoandika vile umeelewa nini?
Kwa uelewa unajua pia ni style ambayo ipo, yeye amevaa radio akavaa red. The way pia position ambayo mlikuwa nayo iliashiria kitu fulani kwetu sisi kama watazamaji ambao tunaona picha, lakini pia mashabiki na wenyewe pia wanaelewa kitu kama hichi, na ndio tunataka ukweli kwanza, tuambie ukweli.
Mimi sina ukweli wowote.
Kama ni uongo unatoka na nani?
Yaani mimi sitosema ni uongo au ni ukweli. Kile ambacho mnaona muone, mtakachokisikia mkisikie tu basi.
Kama ni uongo tuambie unaitoka naye tofauti na Nyago.
Mnatokana tofauti na Nyago, ni siri yangu.
Kama ni siri basi na maana tutaamini kama ni kweli.
Mfanye mtakavyojisikia sasa, lakini mimi najua ambaye anatoka naye. Mimi mwenyewe ndo najua na yeye mwenyewe anajua anatoka na Dogo.
Ni Nyago ndo unatoka naye.
Kama mmejichukulia ni Nyago, sisi tunakubali kila kitu. Mwe mseme Nyago, mseme nani, si hata tujali. Nyie muone picha, muone video, muone mabusu, muone makisi. Kitu tu muone kama ilivyo, kwa ni kazi. Naomba muelewe kwanza hicho kwanza ni kazi. Yeah, ni kazi. Kwa hata mkiona nini, mkiona kwanza pale tuko tupo location, tulikuwa tuna shoot. Kwa hamna cha kuwashangaza sana hapo kwa tulikuwa tupo location.
Hivi kama kwa upande wako unaona ni uongo kabisa, unaona anaashiria nini Nyago labda kuposti picha kama hii?
Kwani ni picha gani? Kwani kuna picha ajabu pale kuposti? Hamna picha yote ambayo inaweza kunishangaza kwa sababu ni kazi tunafanya. Ni nguo, yani ni wimbo utakuwa out siku hizi. Kwa pale hamna ambacho kimenishangaza sana kwa sababu najua ile ni kazi. Ni kazi.
Sasa hivi mafanzi wako wapo katika sintofahamu. Unajua kwamba mtu anakuelewa kwamba Dogo Zuu yuko hivi nini nini, labda kile kikatokea. Hivi labda bi mkubwa ushaongea naye baada ya kuposti ile picha?
Hapana.
Mke wa Nyago wa kwanza ushaongea naye?
Nitaongea naye nini sasa?
Ongea tu kawaida, mambo poa kama unavyofikaga pale kama kawaida.
Naongea naye kila siku, zinafanya nafika pale kila siku mazoezini nini, namuona kila siku. Kawaida sana.
Baada ya ile picha kupostiwa, vipi unaongea naye?
Picha ilipostiwa jana. Yeah, na leo sijafika.
Hujafika. Hivi unaelewa vipi labda ikitokea labda unakutana naye labda kitu gani utaongea naye?
Nitaongea naye kama tunavyoongea siku zote tu. Yeah.
Hamna jambo lolote labda yeye ameona labda kwenye ile picha.
Ameona picha na ameona comment wanavyo comment, na sio mara kwanza wala sio mara ya pili. Yeye mwenyewe anaona kama ilivyo tu. Yeah, anaelewa kwa ni kazi. Anaelewa kazi ya mume wake, anaelewa kazi yangu.
Vipi Shani labda naye ukikutana naye itakuwaje?
Wote hivyo hivyo. Yeah, wanaelewa.
Kwa hiyo unamuitaga Shani nani?
Namuita Shani.
Unamuita Shani. Kwa hiyo imetokea sasa picha imepostiwa, Shani atakuita nani?
Ataniita Dogo Zuu. Yes.
Hamna issue yoyote kabisa kati ambayo labda Shani hatopatwa na hali fulani hivi ambayo ni tofauti kabisa baada ya kuona ile picha.
Sijui sasa anavyofikiria, kwa sababu anaweza kuwa anajisikia vibaya baada ya kuona zile picha. Pia akisikia maneno ya watu, akiangalia pia comment. Labda kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinamsumbua katika moyo wake, sasa mimi sijui hicho, lakini kukutana naye ni vizuri sana tu.
Okay. Unaweza kumwambia nini Mama Junior?
Mama Junior. Mama Junior mimi naweza nikamwambia tu kwamba asinichukie bure.
Waelewe kwa hii ni kazi pia. Shani yeye hivyo naweza nikamwambia hivyo, waelewe kwa hii ni kazi. Wasinichukie wala mimi wachukulie mume wao, wala wasinifikirie hivyo. Na kila watakachokiona waone kama kilivyo tu, waone tu hivyo tu, wa relax, wavunge tu.
Nyago unamwambia nini?
Nyago. Amna, Nyago naweza nikamwambia tu, naweza nikampa tu hai tu. Na azidi tu kunipromote, azidi kunifuatilia, azidi kama unavyoona jinsi tulivyo naye ya.
Unaweza kuambia ni labda mashabiki wa media pamoja na mashabiki zako kwa pamoja, unaweza kuambia kitu gani?
Naweza kuambia Meja kwamba wasahau kufuatilia kazi zangu, kusubscribe pia channel yenu ya BIN K TV. Pia na mashabiki zangu naweza kuambia kwamba kuna ngoma inakuja out kama ulivyoona zile picha, ni picha ambazo tulikuwa location tunashoot. Kwa hivyo wasubirie kitu kitakuwa out siku hizi.